Idi Nganywela, mfanya biashara wa humu Kariakoo Auction Mart toka mwaka 90 niko humu ndani. Nimepigiwa simu sababu nitoka kwenye msiba Moshi. Leo nilikuwa nimeamua nipumzike nyumbani kwa nimezima simu zote. Lakini kwa bahati nikawa nimejisikia ngoja nifungue simu, nikapata taarifa hiyo kwamba ofisi imeungua moto. Nimejitahidi kufika lakini nimekuta baadhi ya vitu vingine viko salama, lakini vingine ndo kama hivyo tupata hasara. Kiukweli hatujui hatima yetu ni nini na hatujui chanzo cha moto ni nini, kwa sababu haiwezekani ghafla tu moto utokee pasipokuwa na chanzo. Tutajua lazima chanzo kitakuwepo. Kwa hiyo tunavuta subira, kama tutapata nafuu ya kujua nini chanzo tutashukuru. Japo tukujua chanzo ni nini, tutajua maisha yanaendeleaje. Haya ndio maisha tuliyokuta kwa leo. Tumepata hasara sana sana sana, na sio hasara kwa wafanyabiashara tu, hata raia wa kawaida, kwa sababu wengi wanalitegemea soko hili kwa tabia vitu tofauti tofauti, ujenzi, magari, umeme, wanategemea humu ndani. Kwa hiyo tumepata hasara wafanyabiashara na pia na wanunuzi wa humu ndani pia wamepata hasara. Kiukweli tumeumizwa, lakini hatuna jinsi cha kufanya ni nini. Inabidi tusubiri tu ni nini kitakachotokea, tujue ni maisha gani tutakayoanza kuanzia sasa. Tunasomesha, kama mimi na watoto wajane nimeachiwa na ndugu yangu, wengine wako shule bado wadogo, mimi mwenyewe na watoto wangu wako shule, na nashukuru Mungu nimewalipia tu juzi, lakini sijui hatima yao mbele kwenye masomo yao itakuwaje, kwa sababu na watoto karibu 11 wananitegemea mimi.
Unazizungumziaje uwezo ambao ameuchukulia serikali mpaka sasa hivi, juhudi ambazo
Tunashukuru kwamba serikali tunayo karibu, lakini kiukweli nguvu imekuwa ndogo. Hapa ni Dar es Salaam, tukizingatia kuna kisima cha mafuta hapo, kuna nyumba tofauti tofauti. Sikutegemea kama huu moto ungetarajia kuwaka mpaka saa hizi, kwa sababu hapa ndo Dar es Salaam na Dar es Salaam ndo Tanzania, fire zote ziko hapa. Na saa hizi natarajia kwamba moto usingeendelea kuwaka kama hivi, ungekuwa umeshakwisha na raia nao roho zao zishuke. Lakini kwa sasa kila mtu yuko kwenye hamaki, hajui moto utaisha muda gani. Hiyo ndo ambayo kinatuumiza mno. Hapa ndo Tanzania, Tanzania Dar es Salaam. Sasa ikiwa Tanzania mpaka saa hizi moto haujawaka, sehemu zingine itakuwaje? Naomba serikali waongeze nguvu kwenye masuala ya vifaa vya zimamoto.
Saa Thabiti Mwambungu, yaani mimi nina duka humu ndani, lakini nimepigiwa simu kwenye saa 1:30 hivi kwamba bana huko soko linaungua, na kweli nilivyokimbia kuja hapa nakuta hii eneo la Big Bone huko linawaka na huko sehemu ya kwetu inawaka. Kwa kweli tumeathirika vibaya sana. Sisi huu mlio huo tunategemea, yani tunajitegemea wenyewe kwa shughuli zetu, lakini vifaa vyote humo ndani ndio vimeshaungua, hatujui nini tutakachookota hapo ndani. Kwa hiyo tumeathirika vibaya sana, na hata majengo haya mengine yameanzia moto, jengo lile la kule imedondokea kwetu, ndio nasikia hivyo moto umetuathiri huo. Okay. Sisi hatuna zaidi la kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hivi ndio tuko katika salama, yani mioyo yetu bado tumeishikilia, hatujui la kesho itakuwaje.
Una lipi la kuiambia serikali kutokana na tukio hili ambalo la ghafla?
Serikali kwa kweli sasa hivi yani kwamba hivi vifaa vyao ambavyo vinategemea kwamba majanga yakitokea waongeze na walete vifaa vya kisasa. Watu hapa wana helikopta zinamwagilia mashamba Na helikopta watu binafsi zinamwagilia mashamba kwa ajili ya mazao. Leo serikali haina helikopta ambayo ya kuweza kuja sehemu kama hii ikazunguka pale ikamwaga maji. Tunategemea hizi fire inaingiza mpira hapa kati moto unawaka katikati. Kwa kweli serikali ijitahidi kwamba alete vyombo vya kisasa. Helikopta zipo hata za jeshi za nini zinashindwa kuja kuzima kitu kama hiki. Naomba serikali sasa hivi ibadilike, yani ilete habari mambo ya kisasa. Huu moto umeanza saa 1, fikiria mpaka sasa hivi umeteketeza, hakuna kitu kilicho nini hapo. Lakini kungekuwa na helikopta kama ninavyosema ambayo inabeba maji inakuja inamwaga hapo katikati, tungeokoa baadhi ya vitu, sio kwamba isingeungua. Kwa sababu kuna watu wana helikopta za binafsi zinamwagilia mashamba na wanapata mazao. Leo itashindwa kuja kumwagia hapa.